Itwa hukumuni roho ninaamini kivi haki yake, sina hofu mbele. O kwake Yesu nasimama ndi mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa uzima, Mungu mwenyezi, katika damu ya Yesu tunakushukuru na kutukuza na kulihimidi jina lako takatifu jioni hii. Sante Bwana Yesu kutupa neema ya kwamba tukaribie wewe tena, mfalme wa wafalme, jioni ya leo. Baba, tukija mbele zako kwa habari ya maombi na ibada hii, tunaomba rehema, tunaomba toba mbele zako Bwana, kwa jinsi Mungu tumekuwa kinyume na mapenzi yako kwa njia mbalimbali. Utusamehe Bwana, utukubali tena kuukaribia wewe Mungu mtakatifu, na uyasikie na maombi yetu, na utukubali tena e Bwana watoto wako Jehova, na utukubali na uikubali ibada hii. Ndipo saa e Bwana tunaomba rehema, tunaomba na toba mbele zako kwa jinsi Mungu yamkini tumekwenda kinyume na mapenzi yako kwa njia mbalimbali. Tunaomba rehema zako, tunaomba huruma yako, tunaomba utusamehe, tunaomba utakase kwa damu yako, hasira yako e Bwana iwe mbali nasi. Jioni ya leo tunanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, tukiuliza neema, tukiuliza huruma, tukiuliza uaminifu wako pamoja nasi. Roho wa Kristo, Roho wa Mungu mwenyewe, jidhihirishe Mungu mtakatifu jioni ya leo. Watoto wako tumekuja, tuna shauku na kiu ya kuhudumiwa na wewe, tuna shauku na kiu ya kuona ukuu wako, tuna shauku na kiu ya kusikia sauti yako. Roho Mtakatifu, karibu useme nasi tena, na utukubali na uikubali ibada hii Bwana, ukamhudumie kila mmoja ambaye umemuita, umemvuta kwa kamba za pendo lako, ya kwamba Mungu akukaribia wewe jioni ya leo. Tunaomba rehema zako, tunaomba fadhili zako, tunaomba ukuu wako, tunaomba msaada wako, tunaomba wema wako, tunaomba uweza wako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba mkono wako Bwana ukatuhudumie tena jioni ya leo. Kila mmoja ambaye Baba amekukaribia wewe jioni hii, Baba aisikie sauti kutoka kwako, lakini zaidi ya yote akauone wokovu wako wewe Mungu, kimponya na kumsaidia katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana na pendo lako Mwokozi wa ulimwengu idhihirike kwetu sawasawa na uaminifu wako. Karibu katuhudumie, karibu kaseme nasi, karibu kaseme na kanisa lako, karibu katufungue, karibu Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, tunatamani sana nguvu zako, tunatamani sana kutembea katika njia yako na katika uwezo wako e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, karibu kalihudumie kanisa lako. Kila mmoja ambaye amejielekeza madhabahuni pako jioni ya leo ana shauku na kiu ya kukusikia wewe, ana shauku na kiu ya kuona mkono wako e Bwana. Usikie na maombi yetu tunayokuletea madhabahuni pako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu. Baba, asante kwa sababu ya ukuu wako. Baba, asante kwa sababu ya uweza wako. Baba, asante kwa sababu ya mamlaka yako. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Karibu Roho Bwana, karibu Yesu Kristo, ukaseme nasi Bwana kwa lugha yako mwenyewe na kwa sauti yako mwenyewe, na ibada hii e Bwana ikatawaliwe na nguvu zako, na ukakubali maombi yetu, na ukubali e Bwana ibada hii e Bwana mbele zako, katika jina la Yesu Kristo Wa Nazareti aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Na watu wa Mungu tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi wakati unakaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tukae. Ninaomba tukae. Ninaomba tukae. Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura yake ile ya 12, ule mstari wa pili na wa tatu. Maandiko yanasema, Kumbukumbu 12 mstari wa pili na ule wa tatu. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tena kitabu kile cha kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura yake ile ya 6, mstari ambayo tumesoma mara nyingi sana kwenye somo letu hili. Kitabu cha Waamuzi sura yake ile ya 6. Waamuzi sura ya 6, na tutasoma kuanzia ule mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatazama mambo ambayo tumekuwa tukijifunza, mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu mwenye uwezo na mwenye huduma au mwenye wito aliotumwa na Mungu, namna anavyoweza kushindwa kwenda kwenye wito wake au kwenda kwenye hatima yake. Na tumeona kwa habari ya uwepo wa roho au uwepo wa madhabahu za miungu kwenye eneo alilopo. Na tumejifunza kwa undani na nimekuonyesha namna gani ambazo mtu anaweza kujikuta ameunganishwa kwenye madhabahu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeangalia namna 5, hazijaisha, kuna zingine nimeziacha, ambazo mtu anaweza akaunganishwa kwenye nini? Kwenye madhabahu za miungu. Na nikasema ya kwamba madhabahu za miungu, kila madhabahu ina taratibu zake kutokana na itifaki ya madhabahu, au kila madhabahu ina itifaki yake. Kila madhabahu ina itifaki yake. Na ziko madhabahu za familia, ziko madhabahu za kijiji, ziko madhabahu za kichawi ambazo hazihusiani kabisa na wewe. Mimi nilizakawa ni Mhaya, nimeenda kuishi Dar es Salaam, nikafika Dar es Salaam nikakutana na wachawi wa Dar es Salaam ambao wana madhabahu zao za kichawi ambazo wanakaa pale wanapanga mambo yao, na mimi nikapelekwa jina langu kwenye madhabahu za wachawi. Na nikakwambia kwa madhabahu, miongoni mwa kazi za madhabahu mojawapo, madhabahu ni kituo cha maamuzi au madhabahu ni mahakama. Kwa hiyo watu wanaweza kwenda kumshtaki mtu kwenye madhabahu Wachawi na waganga wakitaka kuloga maisha ya mtu wanaweza kumpeleka mtu kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamshtaki, wakafanya maamuzi kwa ajili yake. Na nimekufundisha kwa namna nyingi sana. Lakini mwisho wa siku nimezungumza kwa habari ya namna gani ambayo mtu anaweza akaunganishwa kwenye madhabahu. Na ninatamani kabla sijaanza kufundisha namna ya kutoka kwenye madhabahu, tujikumbushe mambo haya haraka haraka. Jambo la kwanza tulisema namna gani mtu anaweza kuunganishwa kwenye madhabahu. Jambo la kwanza ni nini? Jambo la kwanza ni nini? Kanisa la Mungu. Jambo la kwanza ni sadaka au kafara zinazotolewa kwenye madhabahu. Ndivyo kitu ambacho kinaweza kumuunganisha mtu na madhabahu. Unaweza ukapeleka sadaka au kafara kwenye madhabahu na wewe ukaunganishwa kwenye ile madhabahu. Lakini pia mtu mwingine anaweza akakutolea sadaka kwenye madhabahu na akakuunganisha wewe na ile madhabahu. Akakuunganisha wewe kwa sababu wewe ni sehemu ya maisha yake. Labda ni ndugu yake, labda ni mtu wako wa karibu, mna mahusiano fulani. Anaweza akapeleka sadaka kwenye madhabahu za miungu na kuunganisha na zile madhabahu. Na watu wengi sana hawajawahi kwenda kwa waganga, hawajawahi kwenda kwenye madhabahu za miungu. Lakini unashangaa kwa nini yupo connected na madhabahu za miungu? Ni kwa sababu kuna sadaka zilitolewa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilitolewa kwa ajili yake kwenye madhabahu. Zilipotolewa zile sadaka, automatically yule mtu akawa connected na zile madhabahu. Na unaweza ukaenda mahali fulani ukajiungamanisha na madhabahu kwa njia nini? Si unasikia mtu anasema, mtumishi, najiunganisha na wewe kwa njia ya sadaka, najiunganisha na madhabahu. Ehe. Huwezi ukajiunganisha tu kwa maombi na utoe sadaka. Madhabahu inaweza ikawa ina nguvu, lakini isikusaidie kwa sababu hujajiunganisha nayo kwa nini? Kwa sadaka. Kwa hiyo na kuna watu wengi sana wanalaumu, oh, madhabahu hii haina upako, watumishi wa hapa hawana upako. Sasa unakulaga mwenyewe siku yako kila siku. Wewe nguvu za Mungu utaziona wapi kama hujiunganishi nayo madhabahu kwa njia ya sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nime experience kwenye huduma ambazo nimefanya kwenye taifa hili. Madhabahu yoyote ambayo ina upako sana, wake wanatoa sadaka sana. Umesikia vizuri eh? Madhabahu yoyote ambayo unajua ina nguvu ya Mungu, wakikusomea sadaka za wiki utachanganyikiwa. Lakini madhabahu ambayo haina nguvu za Mungu, hata sadaka hamnaga. Na kwa kadri ambavyo watu wanafunguka kuiendea madhabahu kwa njia ya sadaka, ndivyo ambavyo nguvu ya madhabahu inaongezeka kwa wale watu wanaoendea ile madhabahu. Unahitaji kuiona nguvu ya madhabahu, unahitaji kuwa connect na madhabahu ya Mungu aliye hai. Jifunze kuikalia madhabahu kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili nikasema ni nini? Viapo vinavyoapiwa kwenye madhabahu, viapo vinavyofanyika. Hii ni kwa faida ya mchome tu, japokuwa atalipa baadaye remedio. Viapo vinavyofanyika madhabahuni. Unaweza kuunganishwa kwenye madhabahu kwa njia nini? Ya viapo ambavyo watu wameapa kwa ajili yako. Wachawi na waganga na wasihiri na wapiga bao na wasoma nyota wanaweza, wanapokaa kwenye vikao vyao kwenye zile madhabahu za kwao, wanataja majina na wanawapiana. Na ndio maana ni vigumu sana mtu kutengua uchawi aliyoambiwa kufanya, kwa sababu akiagizwa kufanya uchawi fulani lazima apewe kiapo. Kwa mfano, wamekubaliana kwamba sisi kila mwaka tutakula mtoto mmoja mmoja kwenye madhabahu. Sasa hii ni zamu ya Proud ametoa kiwakala, hii ni zamu ya huyu ametoa kiwakala. Ikifika zamu yako na wewe lazima utoe, kwa sababu uliapa. Wanakuapisha kile kiapo. Wanakuapisha. Bwana Yesu asifiwe. Ulishagaona namna ambavyo marais na viongozi wakubwa wanaapa eh? Wanakuwa wameshika kitu gani? Kama ni Bible au ni msahafu kwa wale ambao ni wa dini nyingine. Na wanapokuwa na hapa, lazima kuna kiongozi ambaye yuko pale mbele ya hili ya kiti chao, wanaapa kwake, na kile kiapo ni kiapo cha uaminifu. Akienda kinyume na kile kiapo, adhabu inamuhusu, kwa sababu amevunja nini? Kiapo.
Tunapokuja kwenye ndoa, baba na mama, mke na mume wanapofunga ndoa, hamnaga, sio sadaka inayowaunganisha. Vile viapo ndio vinafanya mke na mume wawe mwili mmoja. Na ndio maana mmojawapo akivunja kiapo amevunja ndoa. So kuna haki ambayo mwanaume lazima apewe, kwa sababu wewe mama uliapa kwamba katika shida na raha. Sasa ndivyo ilipo. Kuna viapo ambavyo vinafanyika kwenye madhabahu za miungu mingine na watu wanaishi kwa hivyo viapo. Huwezi kwenda kwa mganga mkakubaliana mganga ukaapa kwamba itakuwa 1 2 3 alafu baadaye ukatengua. Viapo ni kama nadhiri, haiwezi kuondoka mpaka imeondolewa. Ilitokea kwa Ana alipoahidi kumweka Samueli madhabahuni pa Bwana, na alipomzaa Samueli hakuwa na namna ya kumzuia, ilibidi amwachilie. Mungu ni mwaminifu sana kwenye viapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipa neema siku moja nitafundisha tu somo la viapo hapa, sababu watu wengi pia wamejifunga na viapo. Jambo la tatu nikasema ni mambo ya uzinzi na uasherati, humuingiza mtu kwenye madhabahu za miungu. Na kuna watu ambao wameshikiliwa na madhabahu kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Kuna mambo ambayo yamekupata kwa sababu ya madhabahu ambayo umejiunganisha nayo kwa njia ya uzinzi na uasherati. Unapofanya uzinzi na uasherati, hauvunji tu amri ya sita, isipokuwa kuna jambo lingine la kiroho ambalo unajiungamanisha nalo pasipo wewe kujua. Yule mtu ambaye unazini naye, automatically Mungu wake anakuwa Mungu wako na Mungu wako anakuwa Mungu wake. Unajiunganisha. Na ndio maana kuna watu wamejikuta kwenye hali ambayo hawakuitegemea kwa sababu tu ya kujikuta wametembea ovyo ovyo na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu sura ile ya Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 3 unaona hii habari. Wana wa Israeli walizini na wanawake wa Moabu, wakajiungamanisha na Baal-Peori, mungu wa wale wa Moabi, wakajiunganisha nao kwa sababu tu ya kuzini, wakajiungamanisha. Kwa hiyo ukiwa unazini na watu wengi, unajiungamanisha na madhabahu nyingi zaidi. Sema amina. Elewa vizuri eh? Kwa kuwa makini sana kwenye eneo la zinaa. Nazungumza kwa sababu ndio maeneo ambayo watu wameunganisha na madhabahu. Na kumbuka ya kwamba wewe unapojiungamanisha na madhabahu, ile madhabahu inategemea ina nguvu namna gani. Inaweza kuunganisha na watu wa nyumbani mwako, inaweza kuunganisha na watu wanaokuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na shida kubwa iliyopo kwenye madhabahu ni hii. Shida kubwa iliyopo kwenye madhabahu ni hii. Wewe ukiivuta, ukishajiconnect, umejiconnect. Yaani huwezi kuwa na maamuzi nje na maamuzi ambayo madhabahu inataka uamue. Itegemea madhabahu ile inataka vitu gani vifanyike, ndio vitafanyika. Ukitaka kwenda kinyume nazo, madhabahu itakukatalia, kwa sababu tayari umeshajiunganisha nayo. Mungu wa rehema atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokwenda kushughulikia kutoka kwenye madhabahu, lazima pia ujue umejiconnect na wanawake wangapi na wanaume wangapi. Pengine inawezekana upo kwenye ndoa lakini ndoa yako haijaitulia. Kumbuka kuna machimbo ambayo umepita hayakuwa ya kawaida. Umejiunganisha na madhabahu nyingi sana kwenye zinaa. Umejiunganisha na watu, kuna wengine hapa, kuna ngoma moja nilikutana nayo mahali fulani, yani wa China, Wahindi, Waarabu, Wasuku, yani msululu. Sasa ujue wale watu, asante Yesu, labda kama wakiwa walikuwa ni watu wako wana hengengi tu, hawana miungu yao, ni watu ambao wanamcha Mungu, labda wameteleza kama wanavyoteleza. Lakini sasa unakuta watu ngoma zina madhabahu sio za kawaida. Na ukimwona mtu ameokoka na anaanguka kwenye zinaa, sio hali ya kawaida, ana madhabahu inamwangusha. Naelewa vizuri eh? Anaanguka kwenye madhabahu sio hali ya, kuna madhabahu imemwangusha. Kwa hiyo wewe ukianguka naye huyo mtumishi wa Mungu anaanguka kwenye zinaa, ujue huyo kwao kuna madhabahu ya zinaa imemwangusha. Sasa wewe unapojiunganisha naye unabeba roho la zinaa lila kule kwenye madhabahu yao moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni kuoa na kuolewa na mtu ambaye amejiconnect kwenye madhabahu hizo za miungu. Kuoa na kuolewa.
Ngoja nijaribu kufanya jambo moja hapa tu kama demo tu, alafu utaona. Wangapi hapo walikuwaga Wakatoliki alafu wakawa Waluteri ghafla? Okay. Wewe nini kilikufanya uwe Mluteri? Ukaja huku. Ehe. Wewe ubatizo watoto. Ubatizo ni hatari kumbe. Mwingine nani? Mama Katuku. Wewe ulifuata mume. Mama Katuku alifuata mume. Unaona eh? Madhabahu ilivuta. Wewe ulifuata mume. Madhabahu ilivuta. Umeelewa vizuri eh? Kwa ukiolewa na mtu wa madhabahu fulani, madhabahu yake ina, kama una nguvu kidogo zaidi yake, yani yeye akawa na nguvu kuliko, lazima atakuvuta. Sasa achilia mali ya dini sasa hizi za kawaida, madhabahu za miungu. Kama mwanaume nyumbani kwao kuna madhabahu ya aina fulani na umeolewa naye, ninaongea hili kwa sababu naona kuna mabinti wengi mko hapa, kuna mama zenu, baba zenu walifanya makosa haya, ninyi msirudie. Nacheka. Ninyi msirudi. Wapo wanawake wanajuta, kama ningejua nisingeolewa humu. Kwa sababu aliona suti, akaona kijana mtanashati, akaona mustachi, akaona na baskeli, akaamua kuolewa. Asijue nyuma ya baskeli kuna nini, asijue nyuma ya hiyo suti kuna nini, kuna madhabahu za namna gani. Tangu ameingia kwenye ile ndoa ni mateso mwanzo mwisho. Nini kimetokea? Alijiconnect kwenye familia ambayo ina madhabahu za miungu. Eti kama ingekuwa anapewa sex aambiwe chagua, achagui pale. Sababu unamwangalia mume wako mpaka unasema Mungu wangu, Mungu warehemu watoto wangu. Sababu ukianzia kuanzia babu wa babu yake ni ngoma wake wanne, wake watano. Yaani uzinzi kwao ni kama maji. Unamwangalia mume wako ni nizamu. Kwa kiza katoto ka kiume unakaa unasema Mungu, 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 Mungu nileleka nilindie kwa kakifuata kwa babu yake, kwa baba yake ni hatari. Nielewa vizuri? Wanajua kwa sababu gani? Walipenda suruali, waliona baskeli wakafuata. Hawakujua unapotaka kuoa au kuolewa, miongoni mwa mambo mengine yote ambayo inabidi kuyapima, usiishie kupima tu HIV, pima na kiroho. Angalia na madhabahu anayotokea huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia na madhabahu ya nyumbani, angalia wana hali gani, fuatilia, chunguza, tuma wajumbe, peleleza, omba. Sababu ukijichanganya hapo, nimekwambia wanaume wengi waliokosea kwenye Biblia walikosea kwa sababu walioa. Nimekasiria kina mama eh? Sasa walikosea kwa sababu walioa. Na hasa walipokosea wakaoa makabila, mataifa wasiyojua madhabahu zao, ilikuwa shida sana. Huyu Esau mwana wa Isaka alioa wanawake wa Kanaani wawili. Shida ikatokea mpaka baba yake wakagombana, mama yake wakagombana, wanawake wa madhabahu nyingine. Ahabu akawa Yezebeli. Ahabu ni familia ya Daudi, ni ukoo wa Daudi, lakini akamwacha Mungu na akafanya mambo mabaya sio ya kawaida sababu ya kuoa Yezebeli. Angalia Suleiman ambaye tumemsoma kama mfano. Nimefundisha jana na leo asubuhi nimemalizia. Suleiman alijiunganisha na madhabahu za miungu wangapi? Wanne. Na Biblia imewatamka tu hao wachache, haijawatamka wote ambao walijiunganisha na Suleiman alijiunganisha nao kwa sababu ya kuoa wanawake wa makabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeolewa na unajua kabisa upande wa pili kuna madhabahu, na wewe kwenu zipo.
Lazima kuna jambo la kufanya ili kunusuru hicho kizazi ambacho mnakizaa, watoto ambao mnawazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale matabia yaliyopo kwenye madhabahu zile, sababu kuna madhabahu zina magonjwa, kuna madhabahu zinaua wanaume, kuna madhabahu zinaua wanawake, kuna madhabahu zinaua watoto, kuna madhabahu na kitu sijakisema wakati nafundisha hapa. Madhabahu yoyote inadili na vitu vikubwa viwili. Inadili na mtu na vitu vya mtu. Yaani madhabahu ya Mungu aliye hai hii hapa inadili na mimi niliyejiunganisha nayo, lakini madhabahu inafuatia na vitu vyangu. Haishi kwangu. Madhabahu ya miungu kadhalika haishi kwako, inaenda kwako na kwenye vya kwako. Sasa kama umeunganishwa kwenye madhabahu hivyo na vya kwako vimo. Jambo la tatu tukasema ni nini? La nne, kuambatana na mtu. Yes. Kuambatana na mtu au watu. Hilo ni la nne. Yes, ni la nne. Ni la nne. Sababu pale kwenye kuoa na kuolewa ndio nilipo zile madhabahu nne za nani? Za Suleiman ambazo walijiunganisha nazo. Jambo la nne ndio hiyo. Kuambatana na la tano. La nne ni lipi? Kuoa na kuolewa. Okay. Kuoa na kuolewa ni la nne. Alafu la tano ni kuambatana mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos 3:3 anasemaje? Watu wawili hawawezi kupatana kwa njia moja isipokuwa ifanyaje? Wamepatana. Unaweza kuungamanishwa na madhabahu za kichawi na rafiki yako. Nimekutana na mama mmoja hapa hapa Kayanga ambaye aliunganishwa kwenye uchawi na shosti yake. Yaani alikuwa na rafiki, kumbe rafiki ni mchawi. Kwa akamuunganisha, wanazimana vitambaa, wanazimana mawigi, wanazimana viatu, akamuunganisha kwenye madhabahu za kichawi. Sasa watu wakawa wanamuona, wanaanza muita mchawi, kwamba wanamuona usiku wanawanga, lakini uchawi hajui. Nini kimetokea? Ameunganishwa na rafiki yake. Rafiki yako nani? Rafiki yako anaweza kukuunganisha kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia eneo unaloishi linaweza kuwa connected na wewe kukuunganisha kwenye madhabahu za lile eneo. Ukikaa katikati ya watu wabaya, unaweza ukawa mbaya. Si kwa sababu ulizaliwa mbaya, isipokuwa wale watu waliokufundisha nini baya, wanakuungamanisha na madhabahu zao na desturi zao, na baadaye unakuwa hivyo. Mungu wa neema atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni namna gani unaweza ukatoka kwenye kifungo cha madhabahu? Umeshaona kabisa kuna mahali fulani nilijiunganisha labda kwa zinaa. Jua shida ni kwamba hapa hatuulizani maswali. Ningekuwa ni mwalimu wa darasani, ningetoa karatasi nikuulize wewe umenaswa wapi? Najua idadi kubwa ingekuwa wapi? Na tena kuna jambo nimezungumza manne matano. Kuna lingine lile la kuzaliwa. Unajua pia ukizaliwa tu na mtu ambaye yupo kwenye madhabahu fulani, ile ni connection ya kitovu. Ile kwenye Ezekiel 16 anasema ya kwamba ile siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa usafishwe kwa maji. Kuzaliwa pia kwenye familia yenye madhabahu na kuwa muomo. Namwambiaga mtu mmoja anasema kama ningomba sehemu ya kuzaliwa nisingomba kuzaliwa Afrika. Kwa sababu yani kujikuta tumezaliwa sehemu fulani ni shida. Kuna familia mpaka sema si kweli nilizaliwa humu. Yani ni ushirikina kwenda mbele. Connection kazana. Sasa ningekuwa natoa karatasi nikwambie, hebu niambie wewe umenaswa wapi? Kwenye sadaka na kafara, kwenye kuoa, kwenye mahusiano, kwenye viapo, kwenye kuoa, kwenye uzinzi na uasherati, kwenye kuoa na kuolewa, kwenye kuambatana na mashostito au kwa eneo ambalo upo. Sijui wewe umenaswa wapi. Lakini sasa unaweza ukaanza kuangalia kama ni madhabahu ya familia, kama ni shida kwenye familia, ni kwenye kuzaliwa, utaona cheni yote ya familia mna matatizo yanayofanana.
Unagundua kwamba hii ipo kwetu. Yanaweza kabadilika rangi tu, lakini kwa kweli kipimo ni kile kile. Matatizo yanafanana. Unajua kwamba hili tatizo, hii ni madhabahu ambayo ilikuwepo kwenye familia yetu, na hii madhabahu inatesa kweli kweli. Lakini pia kama ni mahusiano, kama ni kwenye mahusiano, utaona pia, utajua tu, na Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa namna ya kwanza ni tafuta kujua ni madhabahu gani ambayo imekuwa connected na wewe. Hiyo ni namna ya kwanza. Ndugu zangu wapendwa, jambo lolote usilolijua ni sawa na usiku wa giza nene. Na watu wengi sana wameshipuka kwenye vifungo vya madhabahu kwa sababu hawajui ni madhabahu gani ambayo wamejiungamanisha nayo. Ni madhabahu gani? Kwa kwanza tafuta kujua, hivi mimi niliungana, hata kama ziko nne, usijali, zijue tu. Kwa hapo unabidi kujichunguza na kujifanyia tathmini. Hivi chanzo cha haya ninayoyaona kwenye maisha yangu, chanzo chake ni nini? Ni madhabahu gani niliyoikwaa? Inawezekana unaona hali yako ya uchumi ni mbaya sana, lakini kumbuka kuna mahali uliwahi kupeleka sadaka kwenye madhabahu za miungu. Kuna mahali uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukapeleka fedha. Mama mmoja nimekutana naye sehemu, yule mama alikuwa ana shida kazini, na kweli ana shida kweli kazini, na akashawishiwa na rafiki yake ofisini ya kwamba twende nikupeleke kwa mtaalamu. Akampeleka kwa mtaalamu. Kweli akampeleka kwa mtaalamu. Yule jamani mtaalamu kweli. Walipofika kwa yule mtaalamu, mtaalamu akafanya mambo. Akamfanyia yule mama mambo kweli, lakini na akampa, akatoa pesa yule mama. Akatoa ile pesa yule mama, hela zake zilianza kupotea. Yaani hali yake ya uchumi ikawa mbaya, ile vita ya kazini ikaendelea, lakini uchumi ukawa na hali mbaya sio kawaida. Yaani ananiambia mtumishi, nashangaa, nilikuwa ninalima matikiti napata hela. Ni mama, ni single mother, ana watoto wake wawili. Nasema nashangaa. Yaani ghafla mambo yangu yalianza kuyumba. Baada ya muda yule mganga akamtaka kumuoa yule mama. Akataka kumuoa. Akayumba yumba, akayumba yumba, baadaye akampiga madawa. Kwa dawa zile zile akapiga madawa, mama akaanguka naye kwenye dhambi ya zinaa. Yule mama siku nimekutana naye kwenye maombi ilikuwa ni hatari. Roho ya mganga ndio inayopanda kuzungumza. Umeelewa? Sasa unaweza kuona unahangaika, mbona uchumi wangu kwa nini hautulii? Mbona mimi hela hazikai? Uliwahi kupeleka wapi hela? Uliwahi kutoa wapi kasadaka? Jifanyie tathmini, tafuta kujua ni madhabahu gani uliyojiungamanisha nayo. Mbona mimi mahusiano yangu napata wanakimbia, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Angalia shida iko wapi. Na nikwambie hivi, kama huoni, chukua action, mwambie Mungu nipe kujua. Mungu utaona atakufunulia. Unaweza kuota kwenye ndoto kabibi kababu kamesimama mbele yako, kanafukuza vijana wanaokuja wako. Unasema kumbe ndio aka kaje nkoleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kujua ni nini chanzo. Madhabahu gani inayoishi? Ni madhabahu gani ambayo imekuwa connected na wewe kwenye hilo eneo? Utafute kujua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kuna kipindi niliwaambia hapa ushuhuda wangu mmoja ambao nilipata shida ya hela na nikawa na deni. Tena nadhani ile hela ambayo kuna hela ambayo nilipaga pale ni sadaka alinipaga Mwalimu Wema. Hapo kija kanibariki kamziwa kutosha. Sababu nilikuwa napita kwenye wakati mgumu wa hela, lakini nikawa naomba Mungu, kwa nini, kwa nini? Kumbe kuna deni ambalo nimelikalia muda mrefu. Sasa nikawa naomba Mungu, Mungu ananionyesha niko uchi. Nimevaa tu kaboksa. Shida ni nini? Akasema kuna mahali utukufu wa Mungu kwangu umeondoka. Sababu kuona huku chini kama utukufu wa Mungu kwako umefanyaje? Umeondoka. Kwa maneno yanayotamkwa yana haki juu yangu. Nikaomba sana. Mungu siku alinipa pesa, nilipoanza kulipa kidogo, unajua niliota nini? Niliota nimeokota kipande ka nguo nimejifunika. Deni halijaisha hapo bado. Kwa Kama tayari nimeanza kufunika ule utupu niliokuwa nao, nikajua kumbe hiki ndio chanzo. Nikapambana, nikamaliza ile hali ikapotea. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Sasa lazima utafute kujua ni nini chanzo cha haya ninayopitia, na ukiomba Mungu ni mwaminifu atakuonyesha. Unaweza kushangaa unaoletewa jamaa uliyekutana naye mahali. Shida ilikuwa hapa, ukilijiunganisha hapa na Baali Peori, Mungu wa Waamori. Ulipoenda kuzini huku, shida iko huku. Mungu atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili, okoka kweli kweli. Okoka kweli kweli. Na nimeliongea hili kwa sababu lingebidi liwe la kwanza. Na nitaongea hivi kwa sababu sio kwa mpangilio. Kwa nini nimeliongea hili? Kwa sababu kuna Wakristo wengi, kuna watu waliookoka na madhabahu za miungu bado zinafanya kazi kwao kama kawaida, kwa sababu ya usanii kwenye wokovu. Yaani ni Mkristo lakini unashangaa mbona mizimu imemkamata. Yesu alimaliza yote msalabani, alisema imekwisha. Tena maandiko yanasema ya kwamba naye alitununua, akatuhamisha, akatutoa katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Alituhamisha. Why? Kwa nini mwenendo wa baba bado upo kwako? Kwa nini mwenendo wa baba bado upo? Kwa nini bado unafanana na mama yako aliyekuwa hajaokoka? Kwa nini bado unafanana na baba yako ambaye alikuwa hajaokoka? Kwa nini tabia zako zinaenda kule kule? Usanii kwenye wokovu. Watu wameokoka kinywani, lakini moyoni ni wanafiki vibaya. Wanafiki vibaya. Sasa sikia, huwezi kujichomoa kwenye madhabahu za miungu kama unamnafikia Mungu. Yaani unatudanganya kwa umeokoka. Ukija hapa tunapiga, tunapiga, ninavunja, nachomoka, nachomoka. Ukitoka hapa lilo lako limejaa kisilani, hauna msamaha. Okoka kweli kweli. Unajua haya mambo ninayofundisha hapa, kuna mtu akiyasikiliza mtu asiyeelewa anasema usiwatishe Wakristo. Na ndio maana kuna watu hawafundishi haya masomo kwa sababu wanafikiri ni kama vile nakutisha. Lakini nataka nikwambie haya ndio ambayo yanakutesa. Yaani madhabahu za miungu ndizo ambazo zimeshikilia maisha ya watu wengi, ambazo watu walijiunganisha wenyewe. Na shida ni kwamba imekuwa ngumu kutoka kwa sababu watu wamekuwa na Ukristo wamezoea. Unakuta mtu mpaka amefika level ya kumtumikia Mungu kabisa, ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini anahusuda, nafiki kupita kiasi. Unaongea naye mdomoni akacheka, haleluya, haleluya, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, unatubariki sana, lakini moyoni. Sasa huyu mtu unafikiri mizimu na mwachaji? Hata kama unaipiga, utaipiga kwenye maombi, ukirudi nyumbani na kutandika wewe tena. Inatandika watoto, inatandika uchumi wako kwa sababu ya unafiki na aina ya maisha ambayo unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo alipomuona Yesu anahubiri Injili, akajiuliza nifanyeje? Unajua Yesu wanampinga Wayahudi, lakini akienda taratibu wanampa madhabahu Yesu anahubiri. Wanafungua kitabu cha chuo wanasoma kabisa mbele yao, lakini wakikaa vikao, tufanyeje ili tuweze kumwangamiza huyu? Nikodemo alikuwa ni Farisayo, miongoni mwa Farisayo ambao wanakaa vikao kumjadili Yesu. Nikodemo akaangalia akasema, hapa za kuambiwa changaza kwako. Akasubiri usiku, akaenda kwa Yesu.
Mwalimu mwema, nifanye nini mimi ili nipate kurithi uzima wa milele? Wanafiki wengine, unajua ameona unafiki haunisaidii. Huyu mwamba sio mtu wa kawaida. Yesu akamwambia inabidi uzaliwe mara ya pili. Asema huyu ni kuhani, ni mtumishi wa Mungu, inabidi azaliwe mara ngapi? Maana yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini hajaokoka. Mnafiki. Ninaongea na watumishi wa Mungu, mko hapa. Mnajua kupiga mizimu lakini mmejaa unafiki kama Mfarisayo. Mizimu haitawacha salama. Yaliyowapiga wa babu zenu yanawapiga. Hamwezi kushinda kama mjaokoka kweli kweli. Umeokoka ni dada, kaa na mume wako, acha waume za watu. Unahongwa hela na mume wa mtu, unaleta sadaka kanisani, unakuja kujikomboa kwenye madhabahu. Ninatoka mimi ndio Gideoni wa familia. Ukome kwa jina la Yesu. Huwezi piga mizimu nakwambia. Yaani utakuwa unaendelea kuchimba shimo lako lizidi kuwa refu zaidi. Mmenuna. Nimekuwa adui yenu kuambia ukweli eh? Nitaka mpokee gari. Nitaka mpokee nyumba eh? Okay. Okoka kweli kweli. Ogopa mali isiyokuwa ya kwako. Usichukue haki isiyokuwa ya kwako. Usimdhulumu mtu haki yake. Una dada anafanya kazi nyumbani kwako, mlipe mshahara wake kama mlivyokubaliana. Sio anavunja kikombe cha shilingi 2000 unamkata 20,000. Mbinguni huendi. Na kwa hiyo mizimu itakumaliza. Mko hapa walokole, mkikopa hamlipi. Unakopa, unakopa, deni likiwa kubwa unahama njia. Ukija hapo unapiga mizimu. Mizimu hiyo utaipiga wewe, itakufanya kuwa chapati. Lipa. Yesu alilipia madeni. Madeni ya kitimoto alipe Yesu. Madeni ya nguo alipe Yesu. Lipa madeni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Mimi nakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Ndio maisha ambayo yametesa Wakristo wengi na wanahangaika hawa hivyo. Akisikia mtumishi amekuja Bukoba, anaenda. Anachukua chupa ya maji, tu chumvi na tu mafuta. Shida sio chumvi, sio mafuta, sio maji. Shida uovu wako. Yaani maandiko yanasemaje? Tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone, hata hataki kusikia. Uovu, uovu, uovu. Okoka kweli kweli. Mgeukie jirani yako, mgeukie, mwambie okoka kweli kweli, okoka kweli kweli. Acha usanii kanisani, acha usanii kanisani. Nakwambia humdanganyi Mungu, na ile mizimu huidanganyi, inakuona. Hey. Yaani inakujua A to Z. Inajua kwamba unataka kutoka kweli, lakini kuna mambo unayapenda bado. Sasa dhambi na uovu ni sehemu ya kafara, ni sehemu ya sadaka kwa shetani. Sikia niwaambie kitu kimoja hiki. Ili mapepo na majini yaendelee kupata nguvu, yanahitaji watu wafanye dhambi. Elewa vizuri eh? Ili mizimu ya familia, mapepo yaliyokamata mawakala wa madhabahu za waendelee kumiliki familia, yanahitaji magomvi kwenye familia yenu. Msisameheane. Mnapochukiana, mnakuwa na timu hii na timu hii, ndio yanapata nguvu sasa ya kuwaendesha. Lakini mkipatana, mkielewana, mkaanza kufanya ibada pamoja, mkaanza kuomba, yanaishiwa nguvu. Na ndio maana utakuta kwenye familia nyingi, kama kuna jambo ni gumu kulipata ni umoja. Na unashangaa wanaochochea migogoro ni watu ambao wapo kanisani. Ungetegemea hao Wakusanye familia waiweke kwenye ibada ya pamoja, wao ndio huyu mjinga sana huyu, akija kwenye maombi ameokoka, akitoka hapa anavuruga familia. Hiyo mizimu itawatafuna. Utoi kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani jioni hii, kwa sababu tuna muda mfupi hapa, kesho tuna muda mrefu kidogo, kuanzia saa 10, tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kwa toba. Miungu imepata nafasi kwenye maisha ya watu wengi kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Familia na mtu mmoja mmoja tumezipa nafasi madhabahu za giza kutawala kwenye maeneo tuliyopo kwa sababu ya dhambi. Imagine kama hapa Karagwe, hapa Kayanga pangekuwa kweli nyinyi mlioko hapa, yani maandiko yanasema ninyi ni nuru ya nini? Hebu imagine sisi hawa tulioko hapa sisi tuko ngapi? Tungekuwa sisi ndio nuru tunaong'aa humu kanisani, giza lingetuweza wapi? Hebu angalia kata hizi taa ziko ngapi humu ndani? Huku ziko taa, huku ziko zinawaka mbili, hii hapa ya tatu. Huku zinawaka mbili, hii haiwaki. Lakini hebu angalia mwanga ulio humu ndani. Sasa hebu tuhesabu watu 6 hapa wangekuwa na waka, ili kanisa lote lingekuwa nuru. Kwa pengine wokovu hapa haukui, uamsho hapa haukui kwa sababu giza ni kubwa. Kwa hata wale ambao tunasema kwamba tumeokoka, hamna lolote huku ndani, huku ni shida. Mungu atuhurumie sana. Kwa kama kuna madhabahu zilikuwepo hapa, wala haya maeneo, madhabahu za miungu zimetushinda. Kwa sababu walokole wenyewe hatupendani, tunafikiana. Majungu yamejaa hata kwa waombaji. Mnapeana ubuyu, mkitoka kwenye maombi mnafika hapo mnasimama mnaanza kumsengenya mtu, mnamsengenya mtumishi, mnaongea mbea, mnapimana kiroho. Huyu siku hizi kiroho chake kimeshuka sana. Wewe una kipimio cha kiroho. Una kipimio cha kiroho wa Mungu eh? Hongera, siku hizi ndugu yetu tunaishi mbinguni. Unapima kiroho kwa macho, unamwangalia aliyekuwa kwa macho. Hongera wewe ambaye unakaa karibu na Yesu. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamshinda shetani, tutazishinda madhabahu za miungu. Shetani ataachilia watu wa Mungu. Shetani atashindwa Tanzania, shetani atashindwa Karagwe, atashindwa Kayanga iwapo watu wataokoka kweli kweli. Mimi nakwambia akiwepo mmoja sitaiangamiza. Mmoja, Mungu anamwambia Ibrahim, akiwepo mmoja miongoni mwao sitaangamiza. Yaani wakionekana tu wachache hapo, Mungu anaokoa hili kanisa. Nini? Kwa nini madhabahu za giza zina nguvu? Watu wanafiki kanisani, watu wajoka kweli kweli. Twende mbele za Mungu tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya mkombozi inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa. Damu ya Yesu, damu yaleta ushindi, damu yaleta ushindi, yaleta ushindi. Damu ya Yesu, damu inafuta dhambi. Oh, damu, damu inafuta dhambi. Damu ya Yesu inatusafisha na mabaya yote, inatusafisha. Damu ya Yesu, damu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea madhabahuni pako jioni ya leo, ninaomba rehema, ninaomba toba mbele zako juu ya dhambi na uovu ninaoutenda mbele zako. Ninaomba unisamehe. Umesema nami, umesema nami kwa sauti yako mwenyewe, nami nimesikia. Ninakuja mbele zako, ninajua hakika kuna mahali ambapo madhabahu ya miungu imenishikilia. E Bwana, siwezi toka bila damu yako kuingilia kati, bila damu yako kunisafisha. Ninaomba rehema. Kwa namna yoyote madhabahu za giza zilipata nafasi kwangu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu wangu, zimeendelea kunimiliki kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Jioni ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Nitakase Bwana, nioshe Bwana, ondoa uovu wa matendo yangu, usiwe mbele ya macho yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ee Mungu, kwako uko msamaha, ili wewe uogope. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, niokoe na madhabahu za miungu, niokoe na mkono wa adui, nitoe Bwana kwenye kifungo kilichonishikilia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisafishe Bwana, nioshe kabisa kwa damu yako, kwa damu yako. Ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. Nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako, omba tu rehema kwa dakika chache ambazo Mungu ametupa. Omba tu toba, omba tu rehema kwa Bwana, omba tu rehema kwa Bwana. Mwambie Mungu, kwako uko msamaha ili wewe uogope, kwako uko msamaha ili wewe uogope, kwako uko msamaha ili wewe uogope. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Tumenena mabaya mbele zako, tumetenda maovu mbele zako, tumepungukiwa na utukufu wako Bwana kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maneno yetu, kwa njia ya vinywa vyetu wenyewe, kwa njia ya mawazo yetu, hatujatenda sawasawa neno lako lilosema Bwana. Hatujawapenda jirani zetu kama nafsi zetu wenyewe, na wala Bwana Hatujakupenda wewe kuliko vitu vyote. E Bwana, kwako uko msamaha ili wewe uogope. Baba, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya uovu wetu wenyewe, tunaomba rehema, tunaomba toba juu ya dhambi yetu wenyewe, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Futa dhambi zetu kwa damu yako Bwana, tutakase Bwana, tupe neema ya kuinuka tena, tupe neema ya kuinuka tena, tupe neema ya kuinuka tena yaliyotuangusha kwanza, e Bwana, ambayo ni makosa. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Yesu itutakase kabisa. E Bwana, umesema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, mkatende yaliyo mema. Baba rehema, Baba rehema, Baba tunaomba rehema kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya wazazi wetu na kwa ajili ya familia zetu. Karabashanda rabasaika ramanda rabako ramanda rabasia riboshanda rabasaka, kwa damu ya mwana kondoo, rehema zako Bwana, fadhili zako Bwana. E Baba tuhurumie, e Baba tuhurumie, e Baba tuhurumie, e Baba tuhurumie, tuhurumie Bwana, tusamehe Bwana. Tumeshikiliwa mahali madhabahu za giza, wachawi na waganga wamekuwa na nguvu kwetu, wamekuwa na nguvu kwetu kiasi kwamba wametutamka kwenye madhabahu zao na zikafanikiwa kuachilia ubaya juu yetu. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Waganga na wachawi wamepata nafasi ya kuingilia maisha ya watu wako kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uovu. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Wako ambao walipeleka sadaka kwenye madhabahu za miungu, e Bwana, wakajiungamanisha na hizo madhabahu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Baba, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema, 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 kumbuka rehema. Tusamehe Bwana, tutakase kwa damu yako, ondoa uovu matendo yetu, usiwe mbele ya macho yako. Baba rehema, Baba rehema, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, Yesu tuhurumie, tusafishe kwa damu yako, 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 kwa damu yako. Tunaomba rehema kwa ajili ya wazazi wetu waliotuunganisha kwenye madhabahu za giza. Tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi za uovu za namna yoyote ambazo zimetuunganisha na madhabahu za miungu. Baba rehema, Baba rehema, Baba rehema. Jehova tusamehe, tusamehe. Kila mmoja omba rehema kwa sauti yako. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Wewe mwambie Baba, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema. Baba ni wa rehema, Yesu ni wa rehema, yeye hugaili mabaya na kutenda mema. Tuhurumie Bwana, tusamehe Bwana. Uovu wetu, uovu wetu umekuwa chanzo, umeipa shetani nafasi, umeipa miungu nafasi ya kukamata maisha yetu, ya kututesa Bwana. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Bwana. Tumekutaja kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali nawe. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tusamehe Baba, tusamehe Baba. Anagadaya bazata ramanda rabasata ya mando riamando rubosaika riboboshanda rabasaka rimama mando rubosaya riko ramanda ramando riboboshanda rabasata rimama mama mama rimama mama mama rimama mama mama rimama mama mama rapoposhanda ripoposhando rubosaya ripopopoposia rimanda rabako rimanda rabasia riboku ramandora rimanda rabako rimanda rabasika riboshandarabako ramamamando rimamamamama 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 rimamamamama. Turehemu Bwana, tusamehe Bwana.
Tusamehe Bwana, turehemu Bwana, kanisa lako tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana, tunatubu mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, hatujatenda haki, hatujawahurumia wanyonge, tusamehe Bwana, tumekula mali, tumekula sio vya kwetu, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana, tumekuibia wewe zaka na dhabihu, tuhurumie Bwana, tusamehe Bwana, tutakase kwa damu yako. Anugadia ramandurubusia riboshandarabako. Baba wa rehema, tusamehe, tunatubu mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tumelia jina lako takatifu. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, e Mungu wa rehema. Karabosaka rimandarabasia rimandorobosika riboshandarabako. Baba rehema, Baba rehema, Baba rehema, Baba rehema, tuhurumie Bwana, tuhurumie watoto wako, tuhurumie Bwana, tuhurumie wanao, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tupe neema tena ya kuinuka tena, tupe neema tena ya kuanza tena. Hanugadia ramandurubosia riku ramando sagadia dayamanta riku ramandura. Aba, uchawi, uganga umepata nafasi kwetu kwa sababu ya madhabahu ambazo tuliziabudu wenyewe, tulipeleka sadaka tukapitisha watoto wetu katika moto. Rehema zako Bwana Baba, laana imetula, tunaomba utuhurumie, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, tunaomba rehema. Hana kaya basata harabusiriwosaka ya mando. Rehema zako Bwana, rehema zako Mwokozi, rehema zako Mungu wangu, rehema zako Baba yetu, rehema zako Baba yetu, rehema zako Mungu wetu, rehema zako Mfalme wa Falme, rehema zako Mwenyezi, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba. Uzikumbuke rehema zako, fadhili zako Bwana ziwe juu yetu tena. Kalika rabuse kirimanduza hanogadia dayamanta rabosiki riamando yuniki kayamanta rabusiki rimamanda rabako ramando rubosa. Neema yako Bwana, rehema zako Bwana, usifiche uso wako Bwana, tutazame tena kanisa lako, turehemu Bwana sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu, utuoshe Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako, wewe unayetupenda upeo. Tunaomba utukubali tena, tunaomba uturehemu tena Baba, usifiche uso wako, usifiche uso wako e Bwana, tutazame tena kanisa lako. Inua macho yako e Bwana, tutazame watoto wako tunapoomba mahali hapa, na utukubali tena Mungu Mwenyezi. Ondoa kila uhalali ambao adui ameutumia, ambao wachawi wameutumia ili kufunga maisha yetu kwenye madhabahu zao, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, asante kutusamehe dhambi. Baba, asante tukubali tena tusogee madhabahuni pako. Mungu wa rehema, tunaleta na sadaka zetu na dhabihu zetu mbele zako Bwana. Usikubali Baba sadaka zetu, usikubali Mungu sadaka zetu, usikubali Mungu sadaka zetu, usikubali Baba sadaka zetu na dhabihu zetu Bwana zipate kibali mbele zako, maombi yetu yapate kibali mbele zako, na utukubali tena Mungu Mwenyezi, na utupe nafasi ya kuendelea mbele katika mwito huu ambao Mungu umetuitia kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunaubariki mwezi wa 12, tunabariki majira yote, tunabariki Bwana amani na uzima na afya njema, tukifunga milango ya ajali, tukifunga makafala yote ya adui, wala mizimu wala mapepo na uganga na uchawi hautapata mili nafsi zetu tena. Baba, tunajiweka wakfu kwa ajili ya ujao, kwa ajili ya jina lako. Utukubali Mungu Mwenyezi, usikubali na sadaka zetu usipokee kwako mbinguni, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na waliokombolewa kwa damu ya Yesu wamshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Tulieni mioyoni mwenu mpokee baraka za Bwana. Basi Mungu mwenyewe aliyemleta kwetu mchungaji mwema Yesu Kristo Awalinde kuingia kwenu na kutoka kwenu. Mungu awalinde na akawafanikishe katika njia zenu zote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tumtolee Mungu sadaka zetu. Toa sadaka ukiomba, na nikutakia usiku mwema. Lakini nikumbushe kesho asubuhi saa 12:30 tuna ibada hapo ya Morning Glory siku ya kesho. Lakini pia kesho jioni sio saa 12 tena. Kesho jioni ni saa 10 kamili tunaanza kipindi. Kesho ni siku ya fellowship, tunaanza kipindi saa 10 kamili na tutakuwa na neema kubwa na nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu, lakini pia nafasi nzuri ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Chome aliyekuwa safarini kwenye huduma kule Geita. Tunamshukuru Mungu amempa nafasi ya kurudi akiwa salama. Kesho tutakuwa naye na hapata tosha. Tutakuwa pamoja naye. Karibu sasa tumtolee Mungu sadaka na tuenende kwa amani ya Kristo Yesu. Amina Baba. Yote namtolea Yesu na wote nitampenda siku zote na mwandama kila yote kwa Yesu. Te kwa Yesu, yote kwake e Mwokozi na toa sasa. Yote kwa Yesu,